Kweli kichwani. Kwa nini akasema akasema bebeni kweli mgongoni? Amesema mjifunge kweli wapi? Kiunoni. Kwa nini anasema viuno? Kwa nini anashughulikia viuno? Kujifunga kweli kiunoni ni uwezo wa kutawala tamaa yako ya kijinsia. Is the ability to control your sexual emotion. Is your ability to control your sexual desire. Ni uwezo wako wa kutawala. Unajua kuwa na hisia za kimapenzi sio dhambi. Unasikia vizuri? Amina. Kuwa na tamaa yani kuwa na hisia za kimapenzi sio nini? Sio dhambi. Ndio maana sawa kwamba yani hata kama wewe ni kijana uko hapa kanisani haujisikiagi kabisa hisia, inabidi uje nikuombee, kwa sababu inawezekana una mapepo au unaumwa, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye afya nzuri hana hisia, haiwezekani. Ndio maana kuna watu eti anafikiri kuwa na hisia. Unajua kuna tofauti kati ya tamaa mbaya na hisia. Unanisikia vizuri? Tamaa mbaya ni vile unaanza kumtamani mtu kinyume na mapenzi ya nani? Wewe utakuwa una shida, unatakiwa tukuombee. Inawezekana sio pepo kabisa, ila umeshindwa kutawala hisia zako. Sawa? Kuna tofauti kati ya tamaa mbaya na hisia. Usinielewe vibaya, unanisikia eh? Kuna tofauti kati ya tamaa mbaya. Mtu mwenye tamaa mbaya kila akiona sketi anataka alale naye, kila akiona mwanaume anatamani awe wa kwake. Huyo mtu anatamani nini? Mbaya, sawa eh? Lakini ninaposema hisia, ni hisia ambazo Mungu mwenyewe aliziweka ili wanadamu tuzae na kuongezeka. Ndio maana Mungu alipomuumba wanadamu akasema, enendeni ulimwenguni mkazae na kuongezeka. Maana yake Mungu aliweka vitu vitakavyotusaidia kuzaliana, na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu aliviweka ni hisia za kimapenzi. Sema amina. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Haleluya kanisa. Kwa hiyo sasa nielewe vizuri mtu wa Mungu, kujifunga kweli kiunoni ni uwezo wa kuzitawala hisia. Kuwa na hisia sio dhambi, ila kushindwa kutawala hisia ndo dhambi ilipo. Anielewa vizuri? Kuwa na hisia sio dhambi, ila kushindwa kutawala, unashindwa kujizuia, ndo dhambi ilipo. You must know how to control your sexual desire. You must learn to control your sexual emotion. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5? Naomba msikilize vizuri. Na nisikia wazee wa kanisa, msilale watu wa Mungu, msikilizeni. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike cha kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Anasema hivi, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika tamaa mbaya. Hebu sema tamaa mbaya. Anasema si katika tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mojawapo kati ya kitu kinachowatofautisha walokole na watu ambao wako katika siku za mwisho sio kuvaa vizuri tu, kwa sababu wapo watu ambao wanavaa vizuri na hawaendi kanisani. Mojawapo kati ya vitu vinavyotutofautisha na watu wasiokuwa katika siku za mwisho sio kusema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna watu wanasema Bwana Yesu asifiwe na hawataenda mbinguni. Kinachotutofautisha na watu wa mataifa katika siku za mwisho, mojawapo kati ya mambo yanayotofautisha ni uwezo wa kutawala hisia. Ndio maana anasema kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si kama watu wasiomjua Mungu. Utajuaje kwamba huyu mtu hamjui Mungu? Ni pale ambapo anashindwa kutawala tamaa yake. Analala na kila mdada, analala na kila mwanaume, anatamani kila siketi, hawezi kufunga zipu, kila anapoenda anafungua zipu, anapenda kushusha siketi. Wewe haumjui Mungu na hauna nafasi ya kuingia mbinguni. Haleluya. Biblia inasema kila mtu ajue kuuweza mwili, ajue kuulinda mwili wake katika utakatifu na heshima, katika utakatifu na staha, Mungu, nisikilize vizuri. Anasema kila mtu ajue kuuweza mwili. Maanake ili ufanikiwe kuuweza mwili kuna vitu natakiwa ujue. Kama hautajua hautauweza mwili. Ndio maana akasema kila mtu ajue kuuweza mwili. Kumbe ili ufanikiwe kuuweza mwili kuna vitu natakiwa uvijue kwanza. Kuna vitu natakiwa uelekezwe kwanza. Ndio maana jana nilikuwa na semina, nilifundisha semina ya ilitwaje ile semina? Tulialika hadi wanafunzi wa shuleni. Namna ya kutawala tamaa ya mwili. Ndio ilikuwa jina la semina. Kitu kama hicho. Mwaka huu naandika kitabu kabisa, namna ya kutawala tamaa ya mwili wako. Maana kuna watu wengine wameangukia kwenye pornografia, kwenye kuangalia picha za ngono, masturbation, punyeto zile. Haleluya. Kujichua. Na wakazia macho. Nisipowaambia nani atawaambia? Haleluya. Waje kuona mtandaoni mdada amechukua tango ndo limemuoa. Wanafikia amenunua tango la kwenda. Kumbe mwenzake anajua matumizi yake. Anaelewa matumizi sahihi. Matumizi mabaya. Amina. Haleluya kanisa. Na mdada mmoja alienda kumtoa hospitalini ndizi. Sijui walimfundisha kwamba njia nzuri hizi ili usizini, ili ujiepusha na magonjwa. Yaani kuna watu wanafikiri ile ni hekima ya kidunia. Kwamba wewe nunua tu tango lako au ndizi, au kuna vitoi wanaviuza vina maumbile kama ya mwanaume, anavichukua anaenda kujiridhisha mwenyewe. Anasema najua mimi najiepusha na magonjwa, mimi sio mzinzi. Wewe ni mchafu, tena mchafu kweli kweli. Haleluya. Amina watu wa Mungu. Na dawa ya wengine wanaambiwaje? Wanaambiwa ukikuta huwezi kujizuia basi oa. Mimi nakwambia ukweli, ndoa sio suluhisho la tamaa ya mwili. Watafute wanandoa wote waulize, ndoa sio suluhisho la tamaa ya mwili. Kama una tamaa mbaya, nusuka ndoa, ukioa itakuwa tu ndoa tatu, itaongezeka mara sita yake. Mimi nakwambia ukweli, jidanganye ufikiri ukioa ndo umedhibiti tamaa ya mwili. Utaoa leo, kesho napita mtaani nitakaona kingine, sasa mbona pia kazuri kuliko mke wangu, hebu ngoja nijaribishe kidogo. Haleluya. Unasikia vizuri? Kuna mambo ambayo natakiwa ujifunze, na Mungu akitupa neema mwaka huu nitafundisha tena namna ya kutawala tamaa ya mwili, kwa sababu ndani ya kanisa, sisemi kanisani tu hapa, amina, ndani ya kanisa sehemu nyingi wapo watu wengi ambao wameshindwa kutawala tamaa ya mwili, wameshindwa. Yaani mwili wake ukijisikia anaweza akatafuta picha za uchi, anaanza kuangalia picha zile za utupu. Unasikia vizuri eh? Mwanaume unashangaa ameoa sabuni. Sasa mbona amechelewa sana huko bafuni kuoga? Kumbe anaelewa matumizi ya sabuni. Wewe unafikiri sabuni ya kuogea na kufulia, kumbe yeye anajiongeza. Unasikia vizuri eh? Ile ni dhambi. Unasikia vizuri eh? Hauruhusiwi kuangalia picha za uchi. Hauruhusiwi kujichua. Hauruhusiwi. Nimekwambia Mungu tupe neema nitakufundisha. Amina. Lazima ujifunze kwamba nikijisikia tamaa ya kimapenzi na sina mke, sina mume, nifanyeje? Anatakiwa ujifunze mambo ya kukusaidia. Nimesema tutajifunza. Amina. Silaha ya kwanza unayotakiwa uvae ni kujiongezea uwezo wa kutawala tamaa ya mwili. Ndio maana mimi nawafundishaga mabinti hapa kanisani. Nasema hata kama mnanena kwa lugha kuliko Paulo, usije ukajiloga kumtembelea mwanaume getoni kwake na hajaoa na ana chumba single. Ukiingia